69 Media exclusive update.
Haya bwana, habari nzuri na mchezo kwa kweli umekuwa mzuri. Niwapongeze benchi la ufundi na wachezaji kutokana na uchovu wa dabi, lakini timu imefanya vizuri, muhimu pointi tatu. Tumefurahia, mechi imekuwa safi kabisa.
Mchezo wa leo umeuonaje baada ya kuona kwamba wengi walitegemea mtapata ushindi mkubwa, lakini imetokea mmepata ushindi wa magoli 2-0?
Kama wengi wanamuelewa kocha wetu anakuambia sasa hivi muhimu ni pointi tatu. Hayo magoli mengi yakitokea yanatokea. Sasa hivi timu zimejiimarisha hizi. Kila timu inayocheza na Yanga ikifika hapo basi cha kwanza kabisa inaanza kukaa nyuma kwanza. Inahakikisha ifungwe goli nyingi ili kesho na kesho kutwa wa kuepuka mazingira yale ya kuambiwa wazee watano vile, maana sisi tunakamiwa sana. Yanga imekuwa timu ya kukamiwa, mtu akifungwa moja mbili kwake inakuwa furaha. Kwa hiyo muhimu pointi tatu, sisi tunashukuru kupata pointi tatu.
Huoni kama ni mazoea kwamba kila game inayokuja ndogo ikiwakazia hampati ushindi mnono, kwamba baadhi ya wapinzani wenu wanaona kwamba ni mazoea sasa?
Mechi mbona zipo nyingi? Pamba alipigwa goli 4 hapa Chamazi. Lakini mechi kama leo tumepata goli 2, moja ya maendeleo yetu kama kawaida, muhimu pointi tatu kama ninavyokuambia. Gamondi anazidi kujiimarisha na kikosi kiko vizuri. Ukiangalia mechi hizi za mfatano mfatano, Jumamosi dhidi ya Coastal Union. Kwa hiyo lazima wachezaji wacheze kwa pumzi, wahifadhi energy kwa ajili ya mechi inayofuata.
Unafikiri JKT Tanzania walikuwa wapi haswa siku hii ya leo mbele ya Young Africans?
Awali cha kwanza walikuja kwa kukalili. Wamekuja kwa mfumo wa kuzuia. Mpango wao naona kabisa ulikuwa wapate sare. Ndio maana muda mwingi walikuwa nyuma wanakamia sana mechi, muda mwingi walikuwa wanacheza mchezo wa kuumizana umizana. Mchezaji wetu alikuwa anajitambua nini cha kufanya. Muhimu pointi tatu basi cha kufanya ndio kama vile wamepata kadi nyekundu ile, kwa hiyo imekuwa nzuri zaidi, tukazidi kufanya wachezaji wetu waendelee kupumzika zaidi. Wahifadhi energy kwa mechi ijayo.
Clatous Chota Chama anatoa assist na anafunga leo. Tunaweza kusema mwendelezo wake mzuri unaendelea.
Yule jamaa ni mtu hatari sana na nimpongeze kabisa rais wetu Engineer Hersi kwa kumshawishi kuja kwenye timu yetu. Anatusaidia sana. Jamaa yuko vizuri sana. Ni mchezaji mzuri na muhimu kikubwa anaisaidia Yanga sana. Kabisa yuko safi kabisa sasa hivi.
JKT wanapewa kadi nyekundu.
Wale wacha wapate kadi nyekundu kwa sababu hizi timu nyingi za jeshi ukiangalia Tanzania Prison hawa JKT nani, wala wapunguze punguze washuke shuke daraja kidogo, maana ni watu ambao wanaokamia sana hii mipira na wanaongoza sana kwa ajili ya kuumiza wachezaji wetu. Kwa sababu kadi nyekundu wamejitakia wenyewe, yule kipa yule mpira angeuacha ungeenda ndani asingetokea haya. Kwa hiyo kilichotaka mwenyewe azuie magoli, basi goli alilozuia kaja akafunga Chama. Kikubwa niwatakie katika mapambano yao mengine, kikubwa tupata point tatu, tunashukuru kwa hilo.
Mpaka sasa Young Africans haijapoteza mchezo, mnakusanya alama zote tatu na clean sheet. Tunaweza kusema ni ishara nzuri za ubingwa.
Ni kweli mwanzo nyota njema huonekana asubuhi na dalili ya mvua ni mawingu. Ninaamini ubingwa mara 31 Yanga tunaupata tena. Yes.
Mtani leo ameshinda.
Naam.
Mtani wako leo ameshinda.
Huyo mwache ajikongoje tu, tukikutana naye tena nampunguza sisi kama kawaida.
69 Media exclusive update.